Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha tena katika bisati ya rahma, katika bisati ya maghfira, katika bisati ya janna. Baada ya muda kupita, hii ni rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale ambayo niliyafikiria kuyazungumza leo ni juu ya jito au mato, na kwa upande mwingine ni ghadhul basar, kufumba jito. Manake jito lina maelezo mengi sana. Jito lazungumza zaidi kuliko ulimi. Ulimi ukisema neno na jito kasema lingine, basi jito ndio kweli, ya ulimi ni urongo. Jito linakuwa adui, jito linaweza kumuua mtu, jito mpaka ruhu ya mwanadamu hufuatwa jito. Ndio maana akikata ruhu, lile jito huwa limebadilika rangi nyingine. Alama moja ya mtu kwamba amekufa huangaliwa jito lake, waiona kwamba ile mboni sasa jito limekwisha kufunga. Na hata katika hadithi imeelezwa kwamba wa aghmidhu mautakum, maiti zenu wakifa wafumbeni mato, fa inna albasara tatba'u ruh, yale mato huwa yakifuata ile ruhu. Sasa hayo ni mengi sana juu ya maelezo ya jito, lakini tunalotaka kuzungumza leo si yote hayo. Tunazungumzia kufumba jito, kuangalia ambalo si sawa kuliangalia, kuangalia la haramu. Al-Imamu al-Qurtubi asema, Allah yarhamu, albasaru huwa albawabatu alakbar ila alqalbi, haya mato ndio mlango mkubwa wa kuingia katika moyo. Faman hama a'dhama jawharin yamlikuha allati hiya mahallu nadhari llah, mtu mwenye kulitunga jina lake la mato yake, ameweza kuyatunza yale mato yake, huwa amekichunga kiungo muhimu zaidi alichonacho, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anapoangalia, nao ni moyo. Mpaka katika hadithi nyingine asema moyo ukiharibika, mudgha idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Kiungo ambacho kikitengea mwili mzima hutengea, na kiungo ambacho kikiharibika mwili mzima huharibika. Ni kiungo gani hicho? Alqalb, ni moyo. Sasa moyo askari wake mkubwa ni mato, na anamuharibu moyo ni macho, na anayemtengeza moyo ni macho. Kwa hivyo wakati ukiyatunga mato yako ukayawekea kipimo cha kuangalia, na ni wapi pa kufaa kuangalia, ni wapi hapafai kuangalia, basi umeuhifadhi moyo wako. Upande mwingine, moyo ni mahalu nadharillah, Ni mahali ambapo Mungu huangalia. Katika mwili wako wote Mungu hauangalii. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mungu haangalii sura zenu. Sisi ndio huwa tuna hamu kutengeza sura zetu, kuzipiga mapicha, kuweka picha kubwa kubwa, kuweka picha pengine ulipokuwa mzuri zaidi kuliko sasa umekundana. Twaona kama sura zetu ndio muhimu sana, lakini kwa Mungu sivyo. Mungu haangalii sura zenu, haangalii mali yenu, ambapo sisi huwa tunataka kuwaonyesha watu yale mali yetu. Tunataka kuwaonyesha mashamba nilionayo, nataka kuwaonyesha mimi nina gari kubwa, nataka kuwaonyesha kwamba mimi nimejenga nyumba mzuri zaidi, lakini hayo ni yetu. Ama Mungu haangalii hayo mali. Anachoangalia ni nini? Lakinahu yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mungu anachoangalia ni nyoyo zenu. Ndio maana moyo ukaitwa ni mahallu nadharillah, mahali pa kuangaliwa na Mungu. Sasa moyo waharibika kwa macho. Macho ndio yanayofanya mpaka moyo ukaharibika. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote alojaribu kufumba macho yake ila huona mambo ya maajabu. Hakuna aliyejaribu kuyafumba macho yake kuangalia mambo ya haramu ila ataona mambo ya ajabu kabisa. Kwa hivyo ni lazima kufanywe kazi ya kuweza kuyahifadhi macho yasiangalie ambacho hakifai kuangaliwa. Nabii Allah Musa alayhi salam amepokewa riwaya alipokuwa akizungumza na Mungu, alimwambia ya Rabbi, bima yajidu arrajulu Allah thumma yarji'u anhu, kwa nini mtu utamuona kwamba amempata Mungu? Kumpata Mungu si kila mtu humpata Mungu. Watu wengi hawampati Mungu, kwa sababu anayempata Mungu una alama zake huwa nazo. Sasa akauliza ni kwa nini watu huwa wamempata Mungu, wameongoka, wamekuwa wazuri, alafu baadaye wakarudi wakaonekana wamebadilika. Mwenyezi Mungu akamwambia, inna man wajadani la yarji wa ma raja man raja anni illa annahu dhalla at-tariq, mimi hakuna mtu ambaye hunipata mimi kisha akarudi nyuma. Anayenipata mimi baadaye akarudi nyuma huwa hakufika kwangu, huwa amepotea njiani. Kwa hivyo mtu ambaye amekuwa mzuri mwema, baadaye akabadilika akawa mbaya, ukimwambia kwamba zamani huyu alikuwa mtu mzuri, uko karibu na Mungu, mwema, sasa amerudi nyuma, la, alikwenda lakini hakufika kwa Mungu. Alipofika kati ya njia alianza kuteza, kufanya madhambi, kufanya maasi, akarudi kabla ya kufika. Ama mtu ambaye amekwenda mpaka akafika kwa Mungu harudi nyuma kabisa, kama alivyosema Nabii Allah Musa alayhi salam. Watu hawa ambao wameharibika baada ya kutengea walifanya haraka. Ni kama tunavyojua binadamu, khuliqal insanu ajula, mwanadamu ameumbwa ni mtu wa haraka haraka. Alikwenda akafanya, akifika mbele akaona hayawi, akaona yale yake. Na mara nyingi huwa warongo binadamu, mara nyingi huwa warongo, Waislamu huwa warongo. Yaani huenda kama ukamuona huyu ataka Mungu, ataka mema, ataka mazuri, lakini yeye ana yake moyoni, ataka yake atengee, ataka yake yafanywe, ataka yake yawe mazuri, sio Mungu.
Sasa akifika mbele hayapata yale mazuri, hurudi nyuma kabla ya kufika kwa Mungu. Lakini ambaye amestahimili, akavumilia, akasubiri, akaendelea, basi mwisho atafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote hayo, adui mkubwa ni macho. Na kila ulimwengu ukisonga mbele wazidi macho kuwa ni adui. Leo takriban watu wote wana smartphone. Hapo ndio mahali pa kutuangamiza. Zile picha unazoangalia, zile ziuno unazoangalia, zile chakacha unazoangalia, zile uchi wanaoangalia, yale yote yapokonya nuru, na huwa wewe hufai tena kwenda kwa Mungu, mtu mchafu. Macho yako yaangalia makhnatha, macho yako yaangalia uharibifu, huwa hayana nuru ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima yazuiwe kisawasawa, yaelekezwe mahali atakapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna faida mbili nitazieleza. Faida ya dunia ni gani wakati ukifumba macho? Si kwamba ufumbe macho usione barabara, la. Ni kwamba hiki si cha kuangaliwa, ukiangalie tena sasa ndiyo mtihani. Manake sasa kumeshuka wanawake barabarani, hatujui wametoka sayari gani. Huvaa nguo vile mwili wao ulivyoumbwa. Yaani una nafasi kumwambia wewe sikutaki, wewe nakutaka, ndo wewe hapa, umemwona kile utakacho kwa huu kiko, kwa huu hakuna. Imefikia hapo. Sasa hapo ndio ufumbe macho. Isiwe kama vile tunavyoona katika makati nyingine za video na nini, mtu huangalia akaangalia mpaka akaingia shimoni. Au peleka basikili akauangalia huku yametoa mato mpaka ile basikili ikapinduka ndani ya shimo. Sasa ile ndio hali ya ulimwengu. Unapoangalia kibahati mbaya, kwa sababu wana Waswahili wana neno lao la upuzi, hukwambia mato hayana pazia. Sasa mwenye kutia pazia ni wewe. Wewe ndio mwenye kuitia ile pazia. Ukiona lile kosa, ukiona ile dhambi, ukiona ile maasi, ile umeona bila kukusudia, utasamehewa kwamba umeona bila kukusudia. Lakini ukirudi ukaangalia vizuri, umepata dhambi, ushapoteza nuru, ushaharibu moyo wako. Kwa hivyo ukifumba macho kuna faida moja, ni halawatul iman. Utapata utamu wa imani. Hii imani ina utamu wake. Si kwamba kila mmoja aseme sisi pia ni waumini. Ndiyo, waweza kuwa ni muumini, waweza kuwa si muumini. Kuna halawatul iman, utamu wa imani, utamu ambao ukiusikia katika ruhu hutatambua utamu mwingine wowote. Utamu ambao ukikuingia ruhuni ndio ile janna. Inna fi dunya janna, kabla ya jannatul akhirah. Hapa hapa duniani utaingia peponi wewe ukipata utamu wa imani, kabla hujaingia ile pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utapata utamu wa imani, utaona uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna wasiwasi, huna hofu, waamini mwenye kupeleka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikawa una wasiwasi, mahasidi wataniua, wachawi watanimaliza, waganga wataniroga, bado Mungu je? Yani listi yako wachawi, waganga, umeandika listi nzima wale maadui, mahasidi, ila Mungu hukumwandika. Ambapo hapo kulikuwa andikwe Mungu tu. Lakini umekwenda list, umeweka listi ya watu wengine ambao wewe wahesabu ni maadui, Mungu wako umemsahau, ambaye ana nguvu kushinda chochote. Kwa hivyo kwanza utapata imani, utamu wake. Ya pili ni kwamba utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nina dalili gani ya maneno haya? Kuna dalili ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ma min muslimin yanzuru ila mahasinil mar'a awwala marra thumma yaghuddu basarahu illa akhlafa Allahu lahu ibadatan yajidu halawataha. Hakuna Muislamu yoyote ambaye atamuona mwanamke mara moja, baada ya kumuona afumbe macho yake. Ikiwa ni kwenye simu yako, ikija wanawake waiondosha, bali la kusikitisha ni kinyume, ikija Qurani ndio waiondosha, ikiingia a'udhu billahi minash shaitani rajim waiondosha, wenda kwako kule kwenye maasi. Lakini ikawa wewe ukiona ile mara moja kwamba picha iliyoko mbele ya wanawake ukaipita usiangalie, ukapita barabarani ukamuona mwanamke ukafumba macho usirudi tena kumwangalia mara pili kuhakikisha, basi Mwenyezi Mungu atakupa badali. Badali ni nini? Atakupa utamu wa ile imani yako ulionayo, imani ambayo husikii chochote ila Mungu tu. Sio imani zetu kwamba sisi huswali kisha baadaye humwangalia mwingine anayeswali hakutawadha vizuri au ametawadha vizuri. Swala gani? Wewe angalia wewe waswali vizuri au huswali vizuri, lakini huna nafasi ya kuangalia mwingine tena baadaye wamngojea, ukimaliza mwambie wewe bwana, swala yako haikusuhi, udhu wako haikusuhi, ulikuwa ukiswali vipi wewe? Ulimswalia nani? Wewe uko kwenye swala waona watu wengine hawakutawadha vizuri. Ni kwamba hiyo haijakuwa sawa, hiyo haina utamu ndani yake. Na swala ina utamu. Ikiwa wewe una wasiwasi umerogwa, simama tu swali swala rak'atayn, swali salatul haja. Ikiwa wewe wataka kufanya jambo na hujui ufanye vipi, usiende kumtafuta mwanga kupigia ramli, ho yeye amepotea atakupoteza na wewe. Swali salatul istikhara raka mbili tu. Ikiwa una dhiki, inuka swali raka mbili. Alipokuwa Mtume alikuwa asema nini akimwambia Bilal, ya Bilal arihna biha. Akiona ana dhiki dhiki Mtume akimwambia Bilal, tupumbaze Bilal. Bilal saa ile ile akikimu swala wakiswali. Wewe endapo ukaswali baadaye bado una dhiki, wewe si Muislamu sahihi. Imani yako iko chini chini chini. Kama imani yako iko, ni lazima utajikuta umefunguka, utapata kifua chako kimekunduka, utapata ndia kwamba sasa la kufanya ni hili. Sasa daraja hiyo hafiki mtu yoyote. Ndio maana watu wengine hawakuelewi hata ukiwaambia maneno haya, kwa sababu wao pale kwao kumejaa ramli, pale ndani yao kumejaa sihiri, pale ndani yake kumejaa uchawi, pale ndani yake kumejaa mahasidi, isipokuwa Mungu tu hakujaa. Lakini ukenda kwa Mungu ndio mwisho, hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu. Katika hadithi kursi ambayo imepokewa na Hakim na Tabarani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maneno anayoyapokea kutoka kwa Mola wake, asema inna nadhara ila imra'atin sahmun masmumun min sihami iblis, kumwangalia mwanamke ni mshale wenye sumu katika mishale ya Iblis. Mwangalie mke wako, mke wako mwangalie kutoka unyele mpaka ukucha. Lakini mwanamke mwingine kumwangalia ni sumu, ni mshale wenye sumu. Akaendelea katika hiyo hadithi akasema, man tarakaha min makhafati abdaltuhu imanan yajidu halawatahu fi qalbi, mtu atakayewata kuangalia wanawake basi akaniogopa mimi, nitambadilisha, si atakastarehe wanawake, basi nitamtia imani katika moyo wake, asikie tamu, asikie raha kuliko raha yoyote. Lakini sasa ikiwa raha yako wewe ni wanawake, kuangalia tu, hata wale ambao wana wanawake hawajawaoa hulala nao wakiamka nao, hao finnar.
La yazni zanin wa huwa yazni wa huwa mu'min, mtu hazini wakati anapozini akawa ni mu'min. Kwa hivyo hao wamepotea, wamekwisha hao. Sisi tunasema wewe huzini na mwanamke, kuangalia tu ile mato yako ukakaa ukamwangalia ukamsanifu, basi hapo wewe umeshaharibu imani yako, kwa sababu moyo wako unaenda kuharibika na unapoteza pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema mmoja katika watu wema, asema ma ghadha almuslimu basarahu, hakufumba muislamu jito lake anil haram, na haramu, illa izdada aliman fi qalbihi, ila imani huongezeka katika moyo wake. Wattasaa nuru fi fuadihi, na nuru ikapanuka katika moyo wake. Fayantashiru nuru ila jawarihi, ile nuru ikaenea katika zungu zake. Sasa nitakupa mfano mmoja ambaye ana maasia, ambaye aendelee kuangalia wanawake, ambaye ana tabia ya kuangalia picha chafu chafu, hawezi kulia. Sasa ukijikuta kwamba wewe hujaweza kulia, usilie msikitini, lia wewe na Mungu wako. Wakati unaposwali unakumbuka dhambi zako na makosa yako, ukaweza kulia, kujisikitikia na kumuomba Mungu akuongoze na kuomba Mwenyezi Mungu akusamehe mpaka ukalia, basi wewe tamani mzuri. Ama ikiwa hukumbuki ni lini ulilia, kuna hatari mbele na kungojea, kwa sababu moyo wako umesusua, kasil qalb, ule moyo umesusua, na ukisusua unaweza kwenda mpaka mwisho ukaharibika kabisa. Ukiharibika kabisa, ndio Mwenyezi Mungu anasema kalla barrana ala qulubihim makanu yaksibun, tumewapiga muhuri kabisa katika nyoyo zao, hazifunguki tena, imepigwa sili. Sasa ndio pale wewe unadharau tu, kama tajiri gani wanaotoa pesa hujionyesha, ni maustadhi gani hawa wanaosomesha, hafuati dini, hawa mbona wajifanya maimamu na nini, wao wenyewe wana kadhaa. Wewe yani umesahau wewe, sasa watafuta ule afanyao umtie ila, kwa sababu wewe ushaharibikiwa. Kwa hivyo jito lalia wakati ukifumba mato. Unapofumba mato kuangalia maasia, ndio jito lako laweza kulia, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukalia ikatoka tozi mfano wa kitwa cha nzi, basi jito lile siku ya kiyama haliingii motoni. Lakini ukaona haiji, najaribu lakini hakuna matozi, najaribu kulia bado kuna shida. Hebu jitengeze, jirekebishe, kuna mushkil ndani yako, hujenda sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iko hatari ya kurudi njiani kabla ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ile ukilia, wakati unapolia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia njia nyingine za ibada, njia nyingine nzuri zaidi. Katika ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mtu akifanya maasi fulani, adhabu yake hufunguliwa mlango mwingine wa maasi, akayafanya na mengine. Sio ataka na motoni, hayafanya na haya sasa. Sasa yale madhambi ambayo umeyafanya kabla yale malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza hukusumbua namna hiyo. Ukifanya dhambi unapata bidii na morali ya kufanya dhambi nyingine, ndio enda zako motoni sasa. Kwa hivyo ni lazima mato yafumbwe, yasiangalie mambo ya haramu. Na kulingana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza mambo ya kufumba mato akasema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafumbe mato yao. Na sasa ni mtihani mkubwa, kwa sababu barabarani utakuwa watembea, mara una mtu amekusimamia tupu, zile nguo alovaa ni sawa na kutovaa, Utafanya nini sasa? Lazima unaondosha macho yako, usiangalie pale. Lakini ukiendelea kumfuata sasa, gua kiinua na wewe inua mato, waangamia na nuru yapotea. Ndio baada Mwenyezi Mungu aliposema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim katika suratu Nur, kisha akasema qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna katika hiyo hiyo suratu Nur. Mwisho ilikuja aya Allahu nuru samawati wal ardh. Kwa hivyo mtu anayeangalia wanawake, anayekodoa macho kuangalia wanawake, hana nuru ya Mungu. Kila unapoangalia zile power za nuru ya Mungu yapotea. Kila ukiangalia ile haram, macho yadhoofika zaidi. Naam, yaweza kuwa kikawaida dunia waona sasa, waona mbali, lakini ile nuru ya Mungu imeshapotea kwa sababu ya kuangalia. Kwa hivyo ni mpaka ukaze moyo na ukikaza moyo utaipata ile nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikimaliza maneno yangu, asema tadhmanuna li sittan min anfusikum adhman lakumul janna, mutanipa dhamana kwamba mutafanya mambo sita. Mkifanya mambo sita hayo nitawapa pepo. Mkiyafanya hayo mambo sita, dhamana, guarantee, nitawapa pepo. Katika jumla ya mambo sita, maanake wakati umemalizika, alisema ghudhu absarakum, fumbeni mato yenu. Lakini utafumba vipi mato wewe na wewe ni mwandi, ni mdaku, ni mbajo, wataka kuangalia kila kitu, huwezi kufumba mato. Angalia chombo sasa, mambo ni hayo. Angalia, huyu si aliolewa huyu, mbona utembea hivi? Huyu si alikuwa mke wa fulani, mbona uko hapa barabarani? Shekhe ushakwisha motoni jahannam. Ndio maana Mtume akasema na watahadharisha musikae kwenye zibaraza, katika zijiwe na zibaraza na mabao ya jioni jioni ya mtana, musikae. Na kama mutakaa basi kwa masharti. Sharti moja, mujibishe salamu. Yaani pale wako watu sita saba, atapiga mtu apige salamu, salamu alaikum, nyinyi mko katika kusengenya tu, hata hamsikii. Pengine mmoja salam, tena ajibisha hivyo, hata haseme alaikum salam, salam, kisha yeye endelea na ghasia zake. Moja ni la kufumba jito na moja ni la kupisha salamu. Ukipishwa salamu, umekaa mahali ujibishe salamu, kwa sababu kutoa salamu ni sunna, kujibu salamu ni fardhi, ni wajib. Na mato nayo msiangalie mkiwa barabarani. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu sana. Abu Huraira atuambia kullu ainin bakhiya bakia yauma alqiyama, kila jito litalia siku ya kiyama. Sote tutalia siku ya kiyama, lakini kuna jito moja halitalia, litateka badala ya kulia. Ni jito ambalo limejizuia kuangalia mambo ya haramu. Ni jito ambalo limekesha usiku kwa ajili sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi sitting room zetu hazitengei mpaka tuweke TV, ambapo hapo ni kuangalia hayo, kuharibu mato, kupoteza nuru na kutupeleka katika jahannam. Sasa haya TV yamekwisha. Sasa ni kila mmoja aona TV huchelewa, ana mfukoni kwake, akiketi itakuwa hupeleka tu namna hii, yeye ajiharibia ibada yake, aharibu mato yake na apoteza nuru, na hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu yamngojea. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma jahilna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.